Hali gani mtazamaji wa Kimbweta TV? Leo katika mada inayohusu usawa wa kijinsia tumepata kutembelewa na wageni wetu. Wao watajieleza ni kina nani na wanajishughulisha na nini. Madam, karibu.
Shukrani sana. Kwa majina yangu ninaitwa Laurencia Paul Asa, ninasoma chuo cha ualimu Monduli, pia ni mwenyekiti mkuu wa UKU Club.
Asante sana mwenyekiti. Naona tuna mgeni mwingine hapa. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina yangu ninaitwa Emmanuel Jisuge Kija, mwenyekiti msaidizi UKU Club.
Tumesikia mkituambia ninyi ni viongozi wa klabu ya UKU. Watu wanashindwa kuelewa labda nini maana ya UKU. Mnaweza mkatuambia kiufupi labda UKU ni kitu gani? Mheshimiwa mwenyekiti.
UKU kwa kirefu chake ni usawa wa kijinsia na ujumuishi, na tunahusika na vitendo vyote mahususi vya kijinsia, vile vile kutokomeza ubaguzi wa kijinsia, na pia tunahusika na haki zote za binadamu ikiwemo walemavu na watu wenye mahitaji maalum.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Turudi kwa makamu mwenyekiti. Unaweza ukatuambia klabu yenu imefanikiwa kusajili wanachama wangapi mpaka sasa?
Kwa sasa tunashukuru tuna takribani ya wanachama 50 ambao tumesajili na bado tunaendelea na usajili. Dirisha bado liko wazi kwa watu ambao wako tayari na mwitikio wa watu ambao wako tayari wanazidi kuendelea kukaribia kujisajili kwa ajili ya chama chetu.
Asante sana kaka Emmanuel, mmetuambia kwa ufupi kuhusu hiyo klabu ya UKU. Je, mnaweza mkatuambia mafanikio yapi ambayo mmeyapata tangu mwanzishe klabu hii?
Asante ndugu mtangazaji. Miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata hapa ni pamoja na kuwashauri wanachuo wenzetu namna ya kuishi kwa umoja na ushirikiano sisi kama jamii hapa Muhimbili. Pia mafanikio mengine tumefanikiwa kuchapisha machapisho pia na matangazo ambayo yanaelezea usawa wa kijinsia na ujumuishi na namna ya kutokomeza ukatili wa kijinsia katika jamii yetu ya chuo hapa, ambao ni kiashiria hata kwa ajili ya jamii nyingine kwa ajili ya maendeleo yetu. Asante.
Kama tunavyojua, kila lenye mafanikio halikosi changamoto. Mheshimiwa mwenyekiti, unaweza ukatuambia labda baadhi ya changamoto mnazokumbana nazo katika swala hili la klabu yenu ya UKU?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa, palipo na faida hapakosi kuwa na changamoto, na changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikumbana nayo sisi kama viongozi ni mwitikio mdogo au hafifu wa wanachama hapa chuoni kwetu, lakini tunamshukuru Mungu kulingana na elimu mbalimbali tunazozitoa kwa kupitia mashairi, maigizo na vitu mbalimbali. Wanachama wanazidi kuongezeka na tunawakaribisha sana kwa wale ambao bado mnahitaji kuwa wanachama, karibuni.
Hongereni sana katika harakati zenu za uhamasishaji. Lakini pia nina swali la mwisho kwako kaka Emmanuel kuhusu hiyo klabu yenu ya UKU. Ni ilianza kwa staili ipi? Ni kuna mtu nyuma yenu au mlikaa mkajiorganize wenyewe mkaamua mtengeneze hii klabu ambayo inahusiana na usawa wa kijinsia?
Asante sana. Hii klabu yetu hatujaianzisha sisi, bali tunamshukuru Mungu kwa sababu ni ya muda mrefu. Tuliporipoti hapa chuoni tumeikuta ikiendelezwa na viongozi wetu ambao wamepita. Kingine inasimamiwa na mwadili wetu ambaye ni Mr. Simon Musingo. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake, yuko pamoja nasi na ameendelea kututia nguvu. Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu hiki cha mada iliyohusu usawa wa kijinsia. Natumaini umeondoka na chochote kitu kuhusu masuala ya mada hii tuliyoyajadili hapa leo. Ninakusihi uendelee kubaki nasi, maana mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwaherini.